Wanayanga na waita hapa, kuna kozi fupi ya kulitaja jina la kocha wa Young African Sport Club Manqoba Mngqithi. So Manqoba Mang'ati, Manqoba Mngqithi. E bana, tuachane na hilo jina, tuko kwa ajili ya kuelezea profile ya kocha huyu mpya wa Young African Sport Club. Ni namna gani anaweza kuivusha ama kuipeleka Young African Sport Club katika nchi ya ahadi. Maana yake kuweza kuendeleza utawala wa NBC Premier League, lakini pia vile vile kufika katika hatua nzuri ya mashindano ya CAF Champions League. Bana, huyu jamaa kwa taarifa zake binafsi ni kwamba yeye jina lake kamili ndo kama hivyo Manqoba Mngqithi, lakini ana umri wa miaka 55. Huyu ni raia wa South Africa, Afrika ya Kusini, na leseni ya ukocha ni CAF A diploma, na mkataba wake wa Yanga mwaka huu hapa, I mean mkataba wake wa Yanga alioingia ni mwaka mmoja. So safari yake ya ukocha ilianzia wapi bana? Safari yake ya ukocha ilianzia pale Golden Arrows South Africa, ambapo alifundisha mwaka mpaka kutoka 2009 by then, lakini pia vile vile akachukua kombe la MTN mwaka huo huo 2009, lakini pia vile vile huyu amekuwa kocha wa Golden Arrows pia mpaka mwaka huu hapa Julai 2026 ambapo anaingia Young African Sport Club. Lakini kabla ya hapo alikuwa yuko wapi? Alikuwa kama kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns chini ya Pitso Mosimane, ambapo pale alikuwa na mafanikio makubwa zaidi akiwa na Pitso Mosimane, ambapo alichukua makombe ya, I mean, alichukua kombe la CAF Champions League 2016, lakini pia vile vile alichukua CAF Super Cup mwaka 2017, lakini pia vile vile aliweza kuchukua ligi ya PSL, ligi kuu ya South Africa mara kadhaa, akiwa hapo hapo Mamelodi Sundowns ambapo alikuwa kocha msaidizi chini ya Pitso Mosimane. Lakini kuna club zingine ambazo alizowahi kufundisha South Africa hapo hapo, hajatoka nje South Africa, ambapo zilikuwa ni Chippa United, lakini alikuwa amefundisha Amazulu na Maritzburg United, zote ni za hapo hapo South Africa. Lakini mtindo ambao anautumia sana kocha huyu Manqoba Mngqithi ni mtindo ambao unaendana kabisa na falsafa za Yanga, ikiwa ni kuamini pasi nyingi za kushambulia kwa kasi, lakini pia vile vile nidhamu kubwa ya mbinu tactical discipline. Mfumo unaendana sana na falsafa ya Yanga, na mashabiki wa Yanga wameizoea tayari hiyo falsafa ya kupiga pasi nyingi, ushambulizi wa kasi na nini. So katika hili ambalo tumeliona hapa katika hii profile ya kocha mpya wa Young African Sport Club, hii inaonyesha ni kwa namna gani ambapo pengine wana Yanga sasa wawe na matumaini kwamba ule ubabe wao katika ligi kuu ya NBC Premier League utaendelea kubaki pale, kama ambavyo walivyozungumza kwamba watachukua back to back NBC Premier League kwa misimu 10, na sasa hivi ni misimu mitano, wameshachukua kombe la ligi kwa misimu mitano mfululizo. So wanaelekea kutengeneza rekodi mpya zaidi, kubwa zaidi, ambayo hiyo walisema kwamba atachukua back to back mara 10. I don't know, hebu tuangalie. Na wewe hapo unanitazama hapo, mwana Yanga ama mpenzi wa soka wherever, hebu tuambie hapo kwa kocha huyu Manqoba Mngqithi, unaona kwamba Yanga itaenda kuchukua ubingwa mara 6 mfululizo na kufika hatua ya mbali, maybe kuvuka makundi na kuingia robo finali katika Champions League whatever. Wewe unaiona wapi Yanga baada ya kocha huyu mpya kutoka South Africa Manqoba Mngqithi? Zingatia hilo jina. Patashika pale dimbani kwa matangazaji kutangaza na kutaja jina hili la kocha huyu wa Young African Sport Club Manqoba Mngqithi. Nimekaa South Africa kidogo, usishangae sana kwamba nimewezaje kulitaja hili jina Manqoba Bana, hii ni AfroMedia. Usisahau kufollow katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mswahili na